Njogu, can two people have the same title deed in the same parcel of land? Hapana. Watu wawili hawawezi kuwa na title deed moja ya shamba moja. So what are the likely situations? So either kuna hapo kuna fraud, one title deed ni fake na ingine ni original. That's why sasa zote zinakaa kuwa title deed mbili kwa parcel moja. So kama sivyo, lazima kuwe na administrative error. Hii administrative error inamaanisha registry walifanya makosa wakatolesha title deed mbili kwa parcel moja. Inaitangwa double allocation ama double carding. Kuna ingine unakutanga la card moja yenye ina produce shamba iko na title deed mbili. So card moja inamaanisha one land reference number iko na shamba mbili in different areas. Tumepatana? So hiyo inaitwangwa administrative error. The third likeliness ni kama kuna kitu nasemanga historical issues. Historical issues, kuna shamba ambazo zinapeanangwa na adjudication and settlement department. So adjudication inamaanishanga yule surveyor wa kwanza kufika kwa ground. Kuna mahali shamba huwanga haziko surveyed, chief anaitangwa, anaita wasee wa baraza wa the two neighbors, wanaulizwa mpaka yenyu imefika wapi, wanasema hapa ndiyo mpaka yetu. Neighbor wote wawili wanaulizwa, wewe umekubali? Ndio. Wewe mwingine umekubali? Sasa land adjudication officer anaweza kuwapea namba na anaandikia ka report ili wapewe title deed. So under that case, kama kulikuwa na adjudication ama titling issues, ndio zinaweza leta watu wawili wapewe title deed moja. Kama si hivyo, the other thing ni kama kuna illegal subdivision. Illegal subdivision inamaanisha kuna a certain subdivision haina proper documentation. So nauliza hivi, let us continue with hii case ya double allocation in another topic. Thank you.